Kabla sijahubiri, nilikwambia nitaruhusu kipindi cha ndoto. Ndoto zote zina maana, hata kama ukiota unakula ugali ina maana. Na kwa kuwa ni semina, napenda yule ambaye hataki kujifunza atabaki vile vile, ila yule aliyekuwa pamoja na mimi atakuwa namba nyingine, kwa jina la Yesu aliye hai. Mama, tuambie ndoto yako, umeota nini tangu tumeanza semina hii na maombi? Sio utuambie ndoto ulizoota miaka 20. Tumeanza semina si ni juzi. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi kuamkia Ijumaa ndo tunataka hiyo ndoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndoto hii niliyoiota ilikuwa ni ya kuamkia usiku wa leo.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndoto hiyo nimeonyesha nikiwa katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa kama sehemu fulani, kama naenda kama shambani hivi.
Aha.
Ile wakati narudi nikakutana na mtu ambaye ni mwanaume, ambaye huyo mtu alikuwa yuko uchi kama alivyozaliwa. Yaani alikuwa anaonekana kama ni mwehu mwehu. Huku nimebeba mtoto mgongoni. Nikasema kwamba Mungu wangu, naomba unisaidie. Hivi huyo mtu kwa nitampita atanisalimisha? Maana naona kama ameshaniona. Mungu naomba uniepushe. Kumbe kama kule kwa mbele walikuwepo wa mama ambao walikuwa wako wanalima, ila wamezuia na kichaka fulani, ila yule mtu yeye hakuwaona, ila mimi ndo niliwaona tu. Basi nikasema ngoja nifanye exit ili kuweza kumwepuka huyu mtu. Inawezekana nikisema mambo atasema ya kwamba kumbe huyu mama ana watu, nikimwendea wale watu ambao yuko nawaita watanijia wanikamate. Basi nikajaribu sasa kuita yule mtu, nikasema Furaha, Furaha, kumbe mlikuja shambani kwa siku ya leo. Nikasema yule baba nikaona anashituka. Aliposhituka sasa nikampita mbele yake, nikawaendea wale wamama ambao walikuwa kule kwa mbele. Nilipowafikia nikawaambia hivi, yani nyinyi mko hapa, yule mweu hamjamuona, ila mimi tu baada ya kumuona nilikuwa napita pale. Nikasema sasa mtampitaje huyu? Ndio nilipowaona nikajiitisha ili kwamba aogope, ili mimi nipite, aseme kwamba kumbe huyu mama ana wengine. Nikasema nawaambia hivi hapa kuna njia ambayo inaweza, maana nilikuwa naelekea huku, sasa yule mwehu naona kama amenizuia. Hivi hapa kuna njia ambayo mnaweza kunionyesha ya kupitiliza kule ambapo nilikuwa naelekea? Wakasema ipo, pitia hapa halafu ndio utatokezea kule. Baadaye nilipomaliza hivyo tayari nikashtukia nimetoka kwenye usingizi. Mbarikiwe.
Hebu tumpigie makofi huyu mama, ameota ndoto nzuri. Somo letu linaitwa ukombozi wa thamani ya nini? Ya nafsi ya mtu. Unaweza ukawa umeelewa ndoto inamaanisha nini eh? Au haujaelewa? Ngoja nifafanue vile ilivyo. Eti Bwana asifiwe. Mwehu ni mtu ambaye hana akili. Ni mtu ambaye ana hasara zote kwenye maisha. Hana dila ya kwenye maisha. Lakini hana nguo, yuko uchi. Sawa? Anatembea kwenye mitaa, kwenye njia ambayo wewe unapita kutoka shamba. Maana yake una hatua nzuri sana ya kutafuta mafanikio kwa juhudi, lakini kuna belia ya kichawi iliyosimama mbele ya hatua za mafanikio yako. Lakini huwa unajitahidi kusali, unajitahidi kushirikisha wenzako, na ile juhudi ya kusali ndiyo inakusaidia kuishi tu, lakini kurudisha haki zako hamna, kwa sababu utukufu wa mafanikio yako umemilikiwa na milango ya kuzimu. Sasa watu wanaolima mashambani ni watu wanaosali kama wewe.
Ambao unajaribu kuwashirikisha mambo yako lakini hawaoni vita yako. Kwa hiyo mama angu, unisikilize sasa kwa ndoto hii inakupa maelekezo haya matatu. Jambo la kwanza, mchungaji si mshirika wa hapa huyu. Fanya maombi kwa ajili yake ya siku 3 ya kumuambatanisha na madhabahu ya hapa. Anatumika na madhabahu ila hajaambatanishwa na madhabahu ya hapa. Kwa hivyo ni vigumu kushinda. Kwa hiyo mama, unatakiwa wewe ufunge masiku matatu tu, kila siku masaa 12. Wewe utakachoomba ni toba tu. Ile toba itafanya kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inauweka mpaka kati ya wewe na zile roho zinazoonea uchumi wako na mafanikio yako. Lakini kazi ya pili inamfanya Mungu aamke kukusaidia hata kama ulikuwa huna haki. Lakini mchungaji yeye anakuwa anavunja vitu vitatu. Moja, mihuri ya kishetani inayoona mafanikio yako. Mbili, lada za kichawi zinazofuatilia hatima yako. Lakini tatu, mafundo. Tunaposema mafundo maana yake ni limit kwa kizungu, yaani ukomo, beria, geti, gereza linalozuia usifike pale unapotakiwa kufika. Hivyo vitu vitatu tu akivivunja, maisha yako yatarejea kwenye furaha. Lakini kitu cha pili, hakikisha kabla hujapanda mbegu, haujafanya biashara, haujafanya kitu chochote, hakikisha mali zako, pesa zako, mipango yako kwa sasa iwe inapita madhabahuni, inatamkiwa tamko la kiroho la kikuhani, kwa sababu wale wanaoshambulia maisha yako walishaona hatua zote za maisha yako. Yaani kwa Kiswahili halisi ni kwamba mkeka wako wanao. Kwa hiyo unapopita madhabahuni, kilichotamkiwa nguvu na madhabahu, hakuna madhabahu ya kukipindisha, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema na inazidi kafara zote. Lakini tatu, unapokuwa unaimbua au unapata mafanikio ya mapato yako, hakikisha sadaka tatu uzitoe kwa uaminifu. Sadaka ya kwanza, malimbuko. Malimbuko ni sadaka ambayo unapoitoa madhabahu huwa inatangaza kitu kwa Mungu kwamba Bwana, uongeze tena pale nilipopata. Ndiyo maana ya malimbuko. Lakini sadaka ya pili, zaka. Kila unapopata hela, iwe mazao iwe nini, zaka toa kwa Bwana. Zaka ni sadaka ambayo ni ulinzi, ni beacon inayolinda hatima ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu, zabihu. Zabihu huwa ni sadaka unayoitoa kwa moyo wa kupenda kusaidia kazi ya Mungu, yaani kuwapa wahitaji mali, kuwapa wagonjwa wa hospitali, kuwasaidia mavazi wasio nayo, michango kanisani kinatakiwa kitu gani, bila kujali hali ulionayo, toa kwa kipaumbele. Ile dhabihu inachofanya kazi yake ni kupanua gara zako na kusababisha utele wa mafanikio yasiyoharibika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mweu huwa ni roho ya kichawi, ila mwehu aliye uchi maana yake ni nguvu ya giza inayoharibu utukufu wako kwa njia zako za mafanikio, na inakuataki wewe, hailiataki kanisa, ni vita yako. Ndio maana ulimuona wewe peke yako, wale wakulima wenzako hawakumuona. Umelizika eh? Fanya hayo na Bwana atakutokea. Mwingine mama kule, mpelekeeni maiki kule kule mwisho kule.
Mama usubiri. Tuanze na yule kule shemasi kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa kuamkia Alhamisi nilioteshwa nikiwa hapa kanisani.
Haya.
Nikawa na mzee wa kanisa yule Mama Lasto na wengine ambao ni waumini.
Mama Nasto ni yupi? Wewe ukisema Mama Nasto mimi simjui.
Mzee wa kanisa asimame Mama Lasto
Haya. Haya mama, endelea.
na wamama wengine. Sasa tulikuwa maeneo haya ya kanisani, nikaona tunazunguka kanisa. Tulivyofika nyuma ya hapo kanisani hapo kulikuwa na dimbwi na maji. Yalikuwa maji machafu mno. Baadaye tukaogopa kuendelea kuizunguka ili jengo. Tukasema sasa hapa tutavukaje? Wote nikaona tunarudi. Tulivyofika maeneo ya hapa nikatoka usingizini. Mbarikiwe na Bwana.
Kanisa ni hekalu la Mungu linalokutanisha watu kwa ajili ya Mungu. Wasomi wa theolojia wanasema ni eklesia, kutaniko la watu walioitwa na Mungu. Kulizunguka kanisa ni maombi ya kutamani Mungu aendelee kulitawala hilo kanisa. Dimbwi lenye maji machafu. Hapo sasa ni vita ya ninyi kanisa. Ndio unakumbuka jana niliongea point moja inayolihusu hili kanisa. Na kwa sababu tuko hapa hapa, wacha tu niwaambie ukweli. Sawa eh? Hili kanisa la EAGT Kabanga ndiyo jicho la kijiji chote cha Kabanga. Sina maana mbaya kwamba hakuna makanisa yenye Mungu, hapana. Makanisa yote yana Mungu, ila kuna kitu kinaitwa nyota ya kijiji. Sijui unanielewa? Bwana asifiwe. Na hili katika makanisa yote haya, hili kanisa ndo lina vita kuliko makanisa yote. Na adui amemwaga roho moja chafu ambayo mnatakiwa muikemee, muishinde. Ni roho ya Jesuit craft. Huyu ni wakala wa shetani anayeingia kama mtumishi wa Mungu. Ananena kwa lugha, anaomba, anafanya kazi, ila ni muongo sana. Naombeni muwe makini na vimaneno maneno. Kanisa lenu litakuwa sana na moto wa Mungu hautazima. Uchawi hauna nguvu humu kanisani, ila agenti wa shetani amewaweza kwa maneno. Maji ni neno. Maji safi ni neno la uzima. Maji machafu ni roho potofu. Kwa hiyo kuna nguvu inamwagwa kwenu inayopingana na maono ya mchungaji wenu, inayodhoofisha kanisa lenu. Sasa kanisa, pamoja na kuliombea kanisa, everyone be careful. Uwe makini kusikiliza na kusema, kwa kuwa hizo roho zimemwagwa kanisani kwenu. Lengo ni kuizima nguvu ya Mungu iliyomo humu. Kwa hiyo maana ya ndoto yako inakueleza kwamba ombeni. Na mimi kwa ushauri wangu, kwa kile kilicho vita yenu, tengenezeni kundi mchungaji, ambalo mtakuwa mnafanya maombi kwa vipindi vitatu vikubwa. Kipindi cha kwanza, kila saa 10 alfajiri mpaka saa 12:30. Hayo maombi yawe ni maombi ya kutabiri baraka kwa kanisa, kwa washirika, kwa waumini, kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa kijiji.
Yaani tamkeni tu, Mungu mbariki John Kijugu, Mungu mbariki Baraka, Mungu mbariki nani, mama sema nani, mzee wa kanisa nani, mama Ndegule, Mungu mbariki na nani. Yaani ile maombi ile inafungua anga na kuitengeneza siku ya baraka. Lakini si muda wa pili, kundi lingine muwe mnakutana saa 5:30 mchana mpaka saa 8 mchana. Hiyo ni maombi ya vita ya kuvunja mamlaka inayomiliki siku. Ile maombi ya vita, vunjeni kitu kinaitwa uchifu satanisti. Madhabahu ya Ali Shomili, Shalifu, Maimuna, Kaim na Swaibu Zina. Ali Shomili ni jini mkuu wa anga anayezuia nguvu na uhai wa kanisa ili kanisa lisipate majibu ya maombi yake. Lakini Sharifu ni jini mchafu anayefanya kanisa lisahau nguvu ya Mungu, wajikute wanaamini upagani na imani za kishirikina. Yaani unakuta anayesali anasahau kusali. Ikitokea hapo yale maswezi, yale mambina mbina, yale manyimbo ya asili, wale wanacheza usambele, watu wanaishia kule. Ikitokea mechi ya Yanga na Simba inacheza siku ya ibada, watu hawaji kanisani, wanaishia kule. Hiyo maroho sio kwamba tu ni upendo wa timu, sio kwamba ni upendo wa hiyo kitu, ni majini pia yanaharibu psychology ya mtu asimjali Mungu ila akajali vitu vya kipagani. Lakini yule jini Maimuna kazi zake ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuchochea ashiki. Ashiki maana yake ni tamaa, kumfanya mtu akumbuke makosa aliyofanyiwa zamani, ajae jaziba na akose tumaini juu ya Mungu wake, na aamue kutenda dhambi kwa makusudi kama kukomoa. Lakini kazi ya pili ya Maimuna ni kuvunja mahusiano ya ndoa, kusababisha wasimbe wengi, kusababisha mabachela wengi, wamaraya wengi hata ndani ya kanisa. Lakini Kaimu ni jini la utambuzi linalowaleta mawakala wa shetani ambao wanajifanya watu wazuri wa Mungu, kumbe wanavunja kazi ya Mungu ili watu wote uwepo wa Mungu upotee, mbaki na mazoea ya kanisa. Lakini Swaibu Zina ni jini mchafu anayehusika na maagano ya ndoa za majini, zile ndoto za kufanya mapenzi usingizini, na wakati huo vifungo vya uchumi na maendeleo ya maisha. Kwa hiyo ule muda wa saa 5 mpaka saa 8 ukivunja hizo roho, tayari anga la kijiji, anga la mtaa, anga la kanisa, anga la watu na jamii yote linakuwa huru. Kila mnachokifanya kitafanikiwa. Lakini muda wa mwisho, kila saa 3 usiku mpaka saa 7 kutaneni hapa, piga. Hicho kinaitwa kuvunja malango ya kuzimu na kufungua malango ya neema. Huo muda sasa ni vita nzito, maana unapigana na vitu vitatu. Moja, unapigana na vikao vya wachawi wote dunia nzima. Wachawi wote wanakaaga saa 3 mpaka saa 6. Lakini kitu cha pili unachopigana nacho sasa ni vita ya Ayubu. Yaani unapigana na mabrigedia meja jenerali, wakuu wa majeshi ya kishetani yanayohusika na hatima ya almauti juu ya maisha ya mwanadamu. Ukisikia mtu kaolewa na majini, ukisikia mtu kafa ghafla, ukisikia mtu kafirisika, ukisikia nyumba imezuliwa upepo mkali, watu wawili wamekufa, ukisikia radi imeua watu, yani go ahead ya hao uharibifu ni hawa mabrigedia. Kinachoutengeneza huo uharibifu ni malango ya siku, ambapo malango ya siku Yanatengenezwa saa 6 kamili usiku mpaka saa 6:30. Hao mabrigedia hata ukiwataja hali ya hewa inachafuka. Inachafuka. Lakini wewe vunja malango ya kuzimu, vunja agenda za kipepo, vunja mipango ya wachawi, vunja mikataba kwenye siku yako, haribu hao mawakala wa mashetani. Hao mabrigedia wanaitwa Rusifagero Fokale, Satanajia, Alikali Alepti, Sarikatanasi, Fureureti na Nebirosi. Sio Kiarabu, ni majina yao hayo. Hawa ndio wanaomiliki hizi siku kwa nguvu za giza. Kwa hiyo ukiwapiga hao usiku huo, fungua malango sasa, tangaza badala ya kufa mtu, tangaza kuishi kwa watu. Badala ya umasikini, tangaza utajiri. Badala ya ndoa kuvunjika, tangaza baraka ya familia. Badala ya mtu kufa, tangaza uhai. Yani tamka opposite na mission of Satan. Kile unachokiumba wewe, kwa kuwa tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakitia muhuri, kinakuwa ni kweli. Fanyeni maombi hayo wana wa Mungu kwa nyakati hizo. Hii roho mtaikomesha, na sio hapa tu, makanisa yote yatakuwa na amani na kijiji chenu kitakuwa salama sana. Amen. Asante. Kuna mama pale alikuwa naye ana ndoto. Tunasikiliza ndoto 5. Leo nilikwambia tutakuwa na muda mwingi wa kusikiliza haya ili tujue tunachokiombea. Bwana asifiwe. Sasa unaanza kuelewa somo la nafsi linavyofanya kazi. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka ndoto niliyoiota. Niliona kwenye niliona wakati nimelala mazingira ambayo yalikuwa yananizunguka kulikuwa na uchafu wa kusafisha ambao nilitakiwa nikiamka niusafishe nifagie.
Uliota lini? Ehe.
Sasa nikafika wakati nikajishtua, nikaanza kusema kabisa katika fahamu zangu za kawaida, nikasema kama itafika saa 12 mapema sana nitaamka nifanye usafi. Sasa nimeendelea kulala, nikawa kabisa fahamu zimejaa kabisa, natakiwa niamke nifanye usafi kwenye mazingira yale ya nyumbani. Sasa nimeamka asubuhi, yani fahamu bado ninazo, nikawa nimekaa nikaanza kujifikiria, sasa nafanya usafi gani hapa? Kumbe nilikuwa ni ndoto tu. Yani bado nasikia moyo unanisukuma ningefanya usafi. Sasa nikajiuliza kwenye ufahamu wangu, nafanya usafi gani? Kweli muda umeshafika ni saa 1, na nilikuwa natamani pakuche haraka nifanye usafi. Sasa asubuhi imefika, baadaye nikasema ilikuwa ni ndoto, nikaendelea na shughuli zangu. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu mama hakuelewa usafi, uchafu unaozunguka mazingira ya nyumbani mwako. Maana yake kuna roho chafu ya unajisi inayowakomiti kwenye dhambi, na hiyo ndio imekuwa daraja linalozuia mafanikio yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuambia omba maombi ya toba, patanisha familia yako na Mungu, omba maombi ya toba, jitakase wewe na nyumba yako na mipango yenu na mambo yenu yote, mfanyeni Mungu awe msaada, awasaidie ili hiyo vita itoke. Kwa hiyo bado nafasi unayo, ndio maana bado hiyo hali inakusukuma. Maana yake chukua muda, funga. Kwenye maombi hapa, ngoja nikuibie siri. Kila kitu kinakuaga na kanuni zake. Kuna mtu unakuta unaingia kwenye maombi masaa 12, 12 una mahitaji 4. Masaa 12 tu una mahitaji 4. Utaomba kweli wewe? Masaa mahitaji 4, masaa tu 12. Biblia imesema hivi, kuomba kwake mwenye haki Kunafaa sana akiomba. Kwa nini? Yaani hayo masaa 12 ni hitaji hili. Tunaposema toba ni maombi ya utakaso, maungamo, jieleze kwa Bwana. Kuna mengine unayajua na mengine huyajui. Unahitaji utulivu, mkabidhi Bwana vyote. Kama ni hitaji, kumbukeni kwenye kitabu cha Isaya Mungu ameongea nini juu ya mahitaji? Leteni hoja zenu zenye nini? Maana yake pangilia. Uzuri mchungaji, nimesikia ulikuwa mwalimu. Kwani ukiwa unaenda kufundisha unakurupuka tu? Si unajipanga kwanza? Sasa hoja yenye nguvu inahitaji ujipange na sio uieleze kwa kukurupuka. Bwana asifiwe. Jitahidi uongeze muda wa wewe kuomba. Jitahidi uongeze muda wa wewe kuomba. Na vile unavyoongeza muda wa wewe kuomba, utakufanya kuwa na muda mwingi pia wa kumtafakari Mungu. Na katikati ya ile tafakari itakusogeza kulitumia neno la Mungu, kulisoma na kulitafakari. Na vile vile utagundua udhaifu wako na itakupa nguvu pia ya kumsogelea Roho Mtakatifu. Na vile unavyosogea ndivyo na muujiza unaingia, ndivyo na maushindi yanatokea, ndivyo na mbinu ya kuvuka inatokea. Na hapo ndipo unageuka, unakuwa mtu mwingine. Tusipende kuyanyofoa nyofoa maombi, tuzame kuomba. Na kama umeamua kufunga siku 3 kavu, acha shughuli zako zingine, panga mambo yako, weka mambo yako vizuri, zama sasa, zama. Ila ukiomba na kushauri, usiende kufunga siku nyingi bila kuwa na nini? Bila kuwa na nini? La si hivyo utaongea na majini badala ya Mungu. Nguvu inayoleta majibu ya maombi yetu inatoka kwenye vitu vitatu. Moja, neno la Mungu hili. Mbili, imani juu ya Kristo. Tatu, Roho Mtakatifu. Hivyo tu, usikae mbali na hivyo. Kwa hiyo mama, omba toba kwa ajili ya familia yako. Funga saa hata 12 au 24 au siku 3, vile nafsi yako itakavyokuelekeza. Asante sana. Mama yangu, wa baba wenyewe hawaoti ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ilikuwa ni usiku wa leo, wakati nimelala nilimuona mchungaji wa mahali hapa, alikuwa na kundi moja la watu, ila watu sikuwafahamu. Mimi nilikuwa nje, wenyewe walikuwa ndani. Lakini wakati mimi niko nje, mchungaji alikuwa anawapa wale watu maagizo fulani. Wakati anawapa maagizo, akatokea mama mmoja akanifuata pale nje. Akaja akaniambia hivi, na wewe unafaa kati ya hawa walioko humu. Akanishika mkono akanileta ndani. Baada ya hapo nikawa nimetoka usingizini. Mungu awabariki.
Mama, unasali wapi?
Mama mchungaji TAG Msambaa.
Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya na wewe, ila wewe unaviogopa. Lakini pia unamwangalia mume wako pamoja na watu wengine, unajitoa wewe kwenye hiyo kazi. Lakini ili uamsho uweze kutokea hapo, unakuangalia wewe. Kwa hiyo acha kujiweka pembeni, acha kumweka Mungu mbali. Mungu ana kazi na wewe ya kufanya kwa ajili ya kanisa. Mchungaji ulivyomuona akitoa maelekezo, mara nyingi malaika wa Bwana wanapotumwa kutoka mbinguni wanakuja kwa sura ya wachungaji wetu na watumishi. Ndio maana someni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura ya pili mpaka ya 3. Kuna mahali panaandikwa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, lililoko Sardi, lililoko Smirna, lililoko Thiatira. Hao malaika wanaotajwa ni wachungaji. Sawa eh? Bwana asifiwe. Sababu ya kutajwa kwamba ni malaika ilikuwepo Kithiolojia wanasema wale wataalamu kwamba historia inaeleza kuna mambo hayakuandikwa humu. Kanisa lilikuwa linapitia dhiki, wachungaji walichinjwa mno na watumishi. Likitajwa jina la mtu husika kwamba ni mchungaji, walikuwa watu wabaya wanakwenda wanamchinja. Kwa hiyo Yesu wakati anampa maelekezo Yohana akiwa Patmo, anamwambia kwa jina la mchungaji kupitia ufuniko wa kimungu juu ya kanisa, anasema kwa malaika. Kwa hiyo unapoona kwenye ulimwengu wa roho kwamba mchungaji anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Kumbukeni pia hata Samueli wakati anaitwa na Mungu, sauti iliyoongea na Samueli ilikuwa ya nani? Ya Eli kuhani wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa unapewa maagizo na Mungu kwamba huduma ya kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu inakuhusu wewe. Kwa hiyo mama, naomba mimi nikuthibitishie huu wito kwamba kitu chochote kile ambacho kinaongozwa na mchungaji wenu kanisani pale, hata kama haujatajwa muhusika ni wewe. Yaani umetajwa na Mungu mwenyewe. Fanya kwa nguvu na kwa moyo wa kumpenda Mungu, atakutokea. Barikiwe sana. Naomba niruhusu wa baba wawili wenye ndoto, alafu tuendelee na somo. Si wa baba walisema wapo? Hawapo. Ni wa mama tu. Kwani ndoto ni za wamama tu? Hamna bwana. Amen.
Nakumbuka ilikuwa siku ile tulipokuja na wale wa mama juzi usiku wake nikapata ndoto moja.
Juzi.
Nikajikuta tuko kanisani, tulikuwa na mchungaji wangu pamoja na mchungaji mwingine. Yule mchungaji tulikuwa tunaendelea na ibada kama hivi, akawepo kijana mmoja amevaa shati iliyoandika maandishi fulani hapa. Yale maandishi yakawa mchungaji mmoja yule mwingine ambaye anatokea humu humu, lakini sasa akawa anasema hivi, huyu inatakiwa atoke kwa sababu hiyo sura aliyoivaa hiyo shati yake inawakilisha kitu kingine. Sasa wakati wanazungumza hivyo, mchungaji wetu akasema ibada na iairisha, ibada iendelee. Sasa
Yaani ibada anaiahirisha alafu
anasema kwamba hapa ibada haitaendelea tena, na airisha kwa sababu ya mtu huyu. Huyu mtu anaonekana hapo shati yake imeandika kwamba inawakilisha shetani. Sasa kwa sababu inawakilisha shetani na ibada na airisha haitaendelea. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kama pale nje kidogo, nikaja nikasema kwa nini mchungaji ameahirisha? Akasema hujaona? Maana mimi nilikuwa namwambia hivi, huyu kwa nini anamfukuza? Akasema hivi, wewe Mathayo hauoni huyu mtu aliyesimama mbele yako ana shati iliyoandika inayowakilisha kwamba shetani? Nikasema sasa mimi nimemwacha ili mumtoe wenyewe. Sasa mimi nikawa niko pembeni. Baada ya kusema mchungaji kwamba
Yaani wewe ndo umemwacha
yaani mchungaji yule mwingine alisema hivi, huyu hataki kukaa hapa.
yule mchungaji mgeni.
Ehe. Asema sasa kama hataki kukaa hapa, mchungaji mbona amemwacha? Akasema wewe unatakiwa mtoe huyu. Na huyo mtu alionekana ni sura rafiki yangu tena. Sasa nikasema hivi, huyu anaonekana ni rafiki yangu. Sasa unasema nimtoe? Akasema eh. Nasema kama ni kumtoa nitamtoa. Mchungaji akiruhusu kwamba mtoe nitamtoa. Sasa baada ya kusema hivyo, mchungaji wetu akasema ibada nimeahirisha, haitaendelea tena. Sasa nikawa nimetoka kama pale, nikasema hivi, mchungaji amesema ibada ameahirisha, ndio. Sema kuna kitu amekiona. Akasema nimeona kuna sura ya mtu ambaye amevaa vazi la shetani. Sema sawa sawa. Sasa nilipotoka pale nikawa sasa najihoji, nikasema mchungaji mpaka ameahirisha. Akasema ameahirisha. Nikatoka kwenye usingizi.
Ndoto ya kwako Inaendana na ya yule mama yule kule. Bwana asifiwe sana. Lakini sijui nisemeje, maana ufafanuzi wa hii ndoto ni that is private. Naomba nisiuseme hapa, nitatoa siri ya kambi. Sawa eh? Bwana asifiwe. Naomba hiyo maana nisiiseme hapa, nitaisema ni baadaye. Sawa? Ila nitakwambia wewe uliyeota, lakini nitakwambia na mchungaji hiyo maana, kwa sababu inahusu humu kanisani tena, ila ni kesi ni sawasawa na ile. Ninamaanisha hivi sasa, kanisa kuna hali ambayo sio ya kawaida inayotaka kuzima moto mlionao, ambao mawakala wa shetani wametumwa waje waliharibu hili kanisa, kwa sababu lina nguvu inayozuia vikao vya kishetani visifanyike. Kwa hiyo badilisheni mtazamo, acheni kupigana wenyewe. Badilisheni mtazamo, acheni kuonana wenyewe wabaya. Mubaya ni adui, na msisubiri kwamba mwenye kukemea dhambi ni mchungaji peke yake. Shughuli hii inakuhusu wewe na sisi. Kila mmoja uwe askari kwa Bwana. Chukueni muda, ombeni sasa, fungeni. Na kitu kibaya, mkitangaza maombi wanakuja sita. Kanisa lina watu 300, mnakuja sita. Mnavokuja sita, mnamkaidi Roho Mtakatifu, mnajichelewesha wenyewe. Ega hamuoni mna vita? Yaani mna vita kuliko hata ya Kongo na M23. Mna vita hapa. Naomba tu nikutishie kidogo. Hizi ndoto zenu zinamaanisha mna vita. Na umuswa uhaye utandali nsuka tiulalonga umuhini, ila ukaronka umuhini wanyu kwisha. Kwa hiyo ombeni kabla mpini haujafikiwa, ili mchwa afe kwa jina la Yesu. Amen. Umenielewa eh? Asante sana. Ehe. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Tazama, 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 uishi, uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maneno haya. Na sasa tunakualika Bwana uendelee kutufunulia siri nyingi za rohoni, ili tuweze kuutawala ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Amen. Nisaidie tena kusema amen. Kuanzia leo usidharau ndoto. Eti eh? Usidharau ndoto, zote zina maana. Ndoto zote zina nini? Hata ukiota ndoto unakula ugali kwenye mvua, hiyo ndoto ni nzuri, ina maana. Maana yake kuna baraka inaenda kukutokezea yenye mafanikio, ila itakugharimu kidogo. Bwana asifiwe sana. Hata ukiota unakunywa maji, hiyo ndoto ina maana. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliota ndoto kwamba simu yake imedumbukia chooni, akawa amenijia.
Akasema, mchungaji, mimi simu yangu hii hapa nzuri. Ilikuwa ni ile wanasema iPhone 14 macho matatu. Simu yangu hii iPhone kabisa imetumbukia chooni. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana mwamba. Simu ni connection ya ushindi kati ya wewe na Mungu wako. Choo ni mlango wa kuzimu unaowakilisha uharibifu wa kishetani. Kwa hiyo kuna nguvu ya giza imeingilia connection yako na Mungu, inaenda kukuangusha na kukuua kiroho. Umeona eh? Na kuna mwingine aliota ndoto begi lake la nguo zote zimeibiwa na redio, TV vyote vimeenda. Oh, akaamka haraka, anafurumuka, anakuta begi lipo, TV ipo, redio ipo. Akaja akasema nimeota ndoto ya uchovu. Nikamwambia hiyo sio ndoto ya uchovu. Ndoto ya uchovu unaijua wewe? Ndoto ya uchovu ni umekula ugali mpaka ukapitiliza, ukavimbewa, ukasinzia, alafu huko ukaota giranku huko wagize jana. Hiyo ndiyo ndoto ya uchovu. Lakini ndoto kama hii, nguo huwa ni utukufu, ni heshima, ni uweza, ni nguvu ya rohoni. Kwa ukiota begi la nguo limepotea, limeibiwa, ujue kuna kitu kinaenda kujileta kama ndugu, ila kinaenda kina lengo baya la kukuharibia thamani yako ya rohoni. Lakini unapoota redio, redio ni huduma iliyobeba vipawa na makarama ya kimungu. Ndio maana kazi ya redio ni kulia sauti zote. Ikilia kakwaya, muziki peke yake, dididididi, maazana Allahu akbar, vinapiga humo vyote, ni yenyewe ni kupokea. Yake ni huduma. Lakini TV ni connection yenye udhihirisho wa kimiujiza kutoka rohoni mwako, inaenda kufa kupitia mawakala wa adui. Kwa hiyo una kazi ya kuomba toba na kufanya maombi ya urejesho. Bwana atusaidie. Kila ndoto ina maana, usidharau ndoto. Amen. Sasa nataka niongee kipengele kimoja ambacho tulikisaza ile juzi, maana Bwana aliniambia jana nimseme yeye anachotaka watu wawe ili nafsi zao zisitekwe. Lakini tulikuwa na dondoo mbili ambazo zinadhihirisha baada ya shetani kuharibu uhusiano ya mtu na Mungu wake, mtu mwenyewe alikuwa sababu ya nafsi yake kupotea. Tukazungumza dondoo ya kwanza, alikuwaje sababu? Baada tu ya kula tunda Adamu ambalo Mungu alimwambia asile, na tayari akajua amemkosea Mungu, yeye mwenyewe Adamu akafanya maamuzi ya kwenda kujificha, Mungu asifanyeje? Asimuone. Tukasema kwamba kitu cha kwanza, mtu anapoharibiwa thamani ya nafsi yake huwa anajiweka mwenyewe mbali na maisha yake ya ushindi. Bwana atusaidie. Lakini dondoo ya pili nikasema, nafsi ya mtu inapokuwa imekutana na majaribu ya kufungwa au kukamatwa au kuibiwa au kuharibiwa, kuzimishwa, huyu mtu anausahau mafanikio, haoni amani kwenye maisha. Na tukasoma lile andiko la maombolezo ya Yeremia ile sura ya 3 mstari wa 17, ambapo muombolezaji anaandika anasema, umeiweka nafsi yangu mbali na amani, hata nimesahau kufanyeje? Kufanikiwa. Na nikasema Nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa nani? Kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunagusa dondoo hizi? Kanuni ya kurudisha thamani ya nafsi yako. Hakikisha kila kitu kilichoharibika rudisha kiwe vile kilivyokuwa mwanzo. Maana yake rudisha mahusiano yako vizuri na nani? Na Mungu wako. Amen. Lakini pia anza kujiona wewe una nguvu inayoweza kukufanikisha hata kama hali halisi inayoendelea kwenye maisha yako ni tofauti na vile unavyofikiria. Imani huwa ni ubishi. Na ubishi ni nini? Ni kuto kukubali kushindwa hata kama dalili za kushindwa zipo. Bwana asifiwe sana. Na imani hiyo ndiyo inayorudisha thamani yako ya nafsi. Lakini dondoo ya tatu sasa ninaizungumza hapa. Huyu mtu anapofungwa nafsi, anapofungwa ustawi wa nafsi, anajikuta anaishi maisha yasiyo ya kwake. Njia na malango ya mafanikio inafunguka wazi, anaiona, lakini hatua ya kusogelea yale mafanikio haendi. Dalili na ishara za uharibifu zinajidhihirisha wazi kwake, lakini maskini ya Mungu hashituki. Wanakuwaga wanasema uko biroba nuko nyene, yani litakalo kuwa na liwe hivyo hivyo. Bwana tusaidie. Na mwingine anasema mimi ni masikini, hata na baba alikufa, hata nyumba ni mbavu za mbwa, nikuue nikusamehe, hata nikifa hivyo hivyo hamna shida, analizika. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na vision hiyo, hiyo ni ishara kubwa ya kwamba tayari nafsi imeshakamatwa, iko gerezani. Bwana asifiwe. Asikwambie mtu kwamba hamna uwezekano tena wa kukomboa nafsi au nafsi haikombolewi. Oh, kufa kwa Yesu kulikomboa nafsi. Nafsi iko kwenye vita anytime. Wachawi nafsi hawaiiti nafsi, nafsi wanaiita nyota. Kwani haujawahi kusikia waganga wa kienyeji wanasema tunarudisha nyota? Haujawahi kusikia? Na wengine wanakataa kuitafsiri ukweli kwa sababu eneo la nafsi ndio limeshika mfumo wa mwanadamu, na kuzimu haiwaruhusu waganga wala wachawi waeleze ukweli unaohusu nafsi, kwa sababu wakieleza mtu atashinda. Wakati target ya kuzimu ni kuharibu maisha ya mtu asifurahie maisha yake kwa Mungu wake. Katekela, leo ninakwambia haya mambo kwa sababu nimeshaokoka na Bwana ameniamuru niseme ili ufunguke, ili ukafanikiwe sawa sawa na Bwana anavyotaka. Sema amen. Wengi huwa wanasema oh, nafsi ni bahati, nafsi ni kipawa, nafsi ni malango. Hamna, hivyo vyote viko ndani ya nafsi, ila nafsi ni nuru inayong'aa kutambulisha thamani yako. Ndio maana hata mamajusi, Biblia inasema waliiona nyota ya nani? Ya Yesu. Lakini kitu gani walichokiona? Ile nyota walichokiona kwenye nyota ya Yesu ni pembe. Kilichodhihirisha wajue kwamba hii ni nyota ni pembe. Nafsi ya mtu ina pembe tano, na nyota ya Yesu ina pembe tano. Difference kati ya Yesu na sisi ni hii shaina, yani ile ustawi, ule nguvu ya utawala ni tofauti, ule mng'ao ule tofauti. Mng'ao wa Yesu ni wa kifalume, Ile nyota walioiona mamajusi, usiwahi tu kunyofoa kule Mathayo. Ukitaka ujue ni nyota gani, anzia Isaya 9:6. Ndo utaziona hizo pembe. Maana zimeandika pale, maana kwa ajili yetu mtoto amefanyeje? Tumepewa mtoto mwanamume, na mmoja uweza wa kifalume utakuwa mabegani mwake. Hebu fanya hivi mkono wako, fanya hivi mkono wako hivi, jiangalie mwenyewe huo mkono. Unauona huu mkono? Unauona huu mkono? Unauona? Hiyo ndo nguvu ya nafsi yako. Haujawahi kusikia mtu anasema dunia nzima iko hapa, au maisha yako yako hapa? Ukiona anasema uko hapa, maana yake anachokiona ni nafsi yako na amekimiliki hapo. Hilo neno unalosikia linasema uweza wa kifalume ni hiki kidole cha Yesu. Bwana asifiwe sana. Ile unalosikia mshauri wa ajabu ni hiki kidole. Ile unalosikia Mungu mwenye nguvu ni hiki kidole. Baba wa milele ni hiki kidole, hiki hiki. Mfalme wa amani ni hiki kidole. Hiyo ndio pembe ya nyota ya Yesu. Kwa hiyo mamajusi walichokiona waliitafsiri kishirikina kwamba ni nyota, lakini kiroho na kibiblia ni ile Mungu aliyosema mtu akawa nafsi hai. Na ndio maana maisha ya Yesu hayakuwa nje ya hivi vitu vitano. Mfumo wote wa huduma yake miaka 33 na nusu aliyoishi duniani haukuwa nje ya hivi vitu vitano. Hata baada ya kupaa mpaka leo, Yesu ni Mungu. Yesu ni mfalume. Yesu ni mshauri. Yesu ni Baba. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa, tuko pamoja. Sasa nyota ya mtu yenyewe tena ni huu huu mkono. Hiki kidole kimebeba thamani yako, kitu ambacho inaitwa kibali. Lakini hiki cha pili kimebeba kitu kinaitwa ndoa, uwezo wa kuoa, uwezo wa kuolewa, uwezo wa kuishi na mume au mke, uwezo wa kuishi na familia, uwezo wa kustawi na kufanikiwa ndani ya familia. Lakini hiki cha tatu, hii ni control manager, ni uwezo wa kuongoza, kushawishi, kuanzisha vitu vikawa. Lakini hiki ni mamlaka, uwezo wa kuamuru kitu chochote kikawa vile unavyotaka rohoni hata mwilini. Lakini hiki cha mwisho ni uwezo wa kufanikiwa, kutajirika, kumiliki nyumba, kumiliki mali, kumiliki magari, kusoma na kufanikiwa kwa kitu chochote. Kwa hiyo ikikamatwa, ukisikia wewe uko hapa, maana yake hivi vidole wazabatoye wameshachukua. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu tuache huko kidogo, eti turudi kwenye somo ili unielewe. Sawa eh? Huyu mtu anapofungwa nafsi, anapoharibikiwa thamani ya nafsi, huwa anasahau. Na katika kule kusahau hatilii maanani wala moyoni jukumu wala wajibu wa kitu chochote kinachoweza kuleta matokeo ya yeye kutoka kwenye vifungo. Sasa Mungu huyu mkombozi huyu Yesu Kristo, si ndio title yetu? Ukombozi wa nafsi katika jina la nani? Huyu Yesu huwa ili Mungu ufanye kazi na wewe, Unakuangalia na wewe kwa ushahidi wa maandiko mawili au matatu. Moja, anza kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa ngapi wa pili? Hebu tuone hapo. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15. Mstari ule kuanzia wa pili, hasa mstari mmoja tu wa pili. Ndio.
Neno la Mungu inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari wa pili.
Ndio Ndio.
Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia,
Akamwambia, huyu ni nabii Azaria mwana wa Odedi, alijiliwa na roho ya Bwana, akatumwa apeleke ujumbe kwa mfalme Asa. Akamwambia maneno haya, akasemaje?
nisikieni
Nisikilizeni wewe Asa na watu wa Yuda
e Asa na Yuda wote wa Benyamini,
wote na watu wa Benyamini,
Bwana yu pamoja nanyi
Bwana yuko pamoja na nyinyi kama mkiwa pamoja na yeye,
mkiwa pamoja naye, nanyi mkitafuta ataonekana kwenu,
na ninyi mkimtafuta yeye ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha
lakini mkimwacha yeye naye atawaacha.
atawaacha ninyi. Amen.
Unaona hiyo? Bwana asifiwe. Ukombozi wa thamani yako unakutegemea wewe vile unavyojirespondi kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Sijui unanielewa hapo. Anasema hivi, Bwana yuko pamoja nanyi kama mkiwa pamoja, na ataonekana kwenu kama mkifanyaje? Mkimtafuta. Lakini mkimuacha na yeye anafanyaje? Hebu tuende vizuri usahihi wa hili neno. Maana yake kumbe Mungu siku zote yuko. Yeye ni niko, ambaye niko, aliyekuweko, ambaye yuko na atakaye kuweko. Sasa anachotaka si yeye kwetu tuingie kwenye laini yake. Na kwenye ile laini yake maana yake ni kusema I surrender all to Jesus. Yani ninaacha vyote, nimeamua sasa maisha yangu yatamtazama Bwana. Ndio maana akasema Joshua, amueni ninyi leo hivi mtakayemtumikia. Kama ni ile miungu ya baba zetu fateni, ila mimi na nyumba yangu sasa tutamtumikia Bwana. Mungu anataka mbabe wa hivyo, mwenye kuamua kusema lolote liwalo na liwe, mimi nakufa na Yesu. Lolote liwalo na liwe, kama ni magonjwa yaje, kama ni kukosa mali sawa, kama ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini, mimi nitabaki na Yesu. Na ukiamua hayo maamuzi, anashuka alivyo. Amen. Sijui tuko pamoja. Na Mungu ukimtafuta, yani maana yake mwambie mwenzako wewe unalo jukumu. Sio kwamba yeye ndo akuhurumie akufate. Wewe ndo jilazimishe kumkuta aliko. Bwana asifiwe sana. Mungu ana masharti. Tusiseme tu ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema. Hata neema ina kanuni. Ana masharti. Yeye yupo. Anataka wote twende kwake. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Petro mtumishi wa Mungu anatuambia maneno haya, ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, sio mkae kule, mumwendee yeye. Sio yeye atawafuata, mumwendee yeye. Maana yake tujitoe sawa sawa, tumtafute Bwana.
Nataka nikuibie siri, hivi ndala ntibihera. Yaani ya dunia hayana mwisho. Tunayatafuta na tulizaliwa tunakuta baba zetu wanatafuta, hawakupata na si hatujapata. Ila ili tupate, hebu tumwamue sasa kumuishia Bwana. Tuamue kumuishia Bwana, atatokea kama alivyo. Sema amen. Ushahidi wa pili, Zaburi. Zaburi sura ya 32 mstari ule wa 8. Ndio.
Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8.
Ndio.
Nitakufundisha
Nitakufundisha,
na kukuonyesha njia
nitakuonyesha njia
utakayoiendea.
utakayoiendea.
Nitakushauri,
Nitakushauri. I am not command you, ila nitakushauri.
jicho langu likikutazama.
Jicho langu likikutazama, maana yake uende, mimi niko nafanyaje?
Amen.
Bwana sifiwe. Maana yake hii inamaanisha hivi, mimi na Yesu tuna urafiki, mimi na Yesu tuna undugu, mimi na Yesu tuna umoja, lakini kuna vitu ambavyo nitamwambia fanya, na ye kuna vitu ananiambia fanya, na wote tunatazamana. Mimi nikishindwa namwangalia yeye, lakini na yeye nikimwangalia ananifundisha, mwanangu pita hapa, na ananishauri fanya hivi. Akisha nishauri, jicho lake linafanyaje? Maana yake nitendee kazi ushauri, nitendee kazi maelekezo. Na alisema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kuyashika maagano yangu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote, mataifa yote, maana dunia yote ni ya kwangu. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi tufungue mlango wa yeye kufanya kazi. Ehe, mshike mkono mwenzako mwambie fungua mlango Bwana. Nafsi yako itarejea kwenye thamani yake. Anayeweza kukomboa nafsi zetu ni Yesu Kristo. Si sadaka, si era, Yesu Kristo. Kuna vingine vyenyewe hata tunaweza tukasema hapa tu sasa damu ya Yesu itanikomboa. Damu ya Yesu ilishatukomboa tangu alipokufa msalabani. Ila ni juhudi ya sisi kujisogeza sasa kwenye ile neema ya Kristo ili tuwe sahihi maisha yetu kwa Bwana, tuishi sawa na neno lake lilivyo. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa katika sura kama hii, huyu Bwana huyu ikiwa ana mpango huu, ikiwa ana kanuni hii, ikiwa ana utaratibu huu, mtu unapopitia changamoto ya kuonewa, Mungu hapendi, Mungu afurahi. Yaani mimi nataka nikwambie, unapolala njaa kwa kukosa chakula, Mungu hapendi. Hivi muulize mwenzako, hivi unajua kama Mungu hapendi? Unapokosa hata kiatu, Mungu hapendi. Naona mtu mmoja anakasirika kwamba huyu naye sasa anasemaje? Mbona anaingilia na viatu vyangu? Hamna, ngoja tu nikwambie, maana amenituma Bwana nikwambie. Hapendi. Kila siku tu, kila siku tu, nguo hiyo hiyo tu. Ikifika Ijumaa huji kanisani unaifua ili Jumapili uje nayo. Mungu hapendi. Bwana sifiwe. Wadada wazuri, kukaa umejifunga funga makanga we, Mungu hapendi. Yaani unakuwa kama hivi, huyu mfano ni mfano, huyu ni mama mfano, uwe binti alafu uje utujie hivi, Mungu hapendi. Binti uje hivi.
Tutaona kama ulishakuwa bibi, kumbe ni dada. Si nikuchane tu kweli. Kuna vitu vingine ambavyo Bwana anawezesha hatua zetu za makusudi za kutoka kwenye hali isiyo ya kawaida. Yaani yale maamuzi yako yale Mungu anayataka. Na mimi nakuagiza katika jina la Yesu, anza leo kulazimisha kuishi tofauti na vile ulivyokuwa jana, na Bwana ataenda na wewe. Hata kama hatuna hela. Rafiki yangu John, wakati tunaishi wote Kigoma huko, tulikuwaga na kasumba hii. Tulikuwa hata kama hatuna shilingi tunaniga kitoko. Muulize huyu, muwe mnamuuliza huyu, tumeishi pamoja huko Kigoma huko. Tumeteseka pamoja huko, kuna kula machungwa ya kwa Mgunda huko. Siku moja anakuja mama mmoja kutembea pale, alikuwa mfanyakazi wa serikali, akatuomba msaada na Alex Barunguza, sijui unakumbuka. Yeye ana gari kapaki Prado hapo. Hapo anatuomba 20,000 ya kale. Tukaangaliana, nikaona hapa hii issue nimwachie John na nani na Alex, mimi nikachimba. Lakini kwa nini mpaka wapagani wakatuona tuna hela? Hatuna, ila tulijifanya tunazo. Na vile tulivyojifanya tunazo sasa hivi, kwani tunazikosa? Mtu akitulilia shida tunampa, kwa sababu Bwana aliiona nia, akaona hatua, akaona maamuzi. Sijui unanielewa? Kama unanielewa punga mkono, tuko pamoja. Mabinti wazuri, ni kweli sasa tunasema kusuka nywele, marasta, manini sio vizuri, Mkristo usifanye hivyo. Sio sasa ndio uache manywele yasambuke sambuke. Yaani hata tukikuona tunasema ametoroka Mirembe au wapi? Vijana kweli tunasema suruale zile za kubana zile jinsi za zimechanwa chanwa sio vizuri, ni maadili yanaharibika. Ndo sasa utuvalie suruale kikung'utio cha mashine, unaniga kitoko hadi hapa kijana. Pu! Jitahidi tu, jitahidi tu. Yaani mtu akikuona aseme tu kwamba this is special. Huyu ni mtu maalumu huyu, VIP. This is very important people. Yaani hautabiliki. Kama huna kumbe unazo, kama unazo kumbe huna. Hapo hapo alafu Bwana anatokea. Mungu hapendi tulielie ovyo. Kuna mtu mwingine yeye hata maombi ameshasahau kumshukuru Mungu. Tukianza tu maombi hata hatujaanza, yani ndio tumesema simama juu, inua mikono yako juu, na anaanza hey! Hey! Mimi nakuwa na challenge, that is not the Holy Spirit. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana utaratibu bwana. Hatujaabudu bado, hatujaomba bado, hatujamwalika bado. Wewe unatupokea tu hey! Kanisani kwangu ukija mimi nakusogelea kidogo kidogo, nasema oya, acha kutuzingua, na sisi tunaijua hiyo. Tunene kwa lugha sawa, lakini iwe lugha ya Roho Mtakatifu, sio mwano. Sio mwano. Hey! Mwingine sasa siku moja, unajua mimi ni mchokozi, sio mpole kama baba yenu. Mimi huwa wakati mwingine nilikunywa roho ya mgunda. Jamaa yangu ni shahidi. Siku moja ngoja nimkumbushe John hiki kitu. Siku moja Bwana Mgunda akaanza kutuambia, leo Bwana ameniambia ujumbe, kanisa mnene kwa lugha, Roho Mtakatifu afurike, na ninyi mnajifanya hamneni, wiki nzima nahubiri, nyinyi hamneni, sasa leo mtanena.
Akawaambia kina nani, kina Sindio, fungeni milango kule, wakafunga. Akaanzisha pambio, nataka kusema nawe, nawe, nawe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Tulivyoanza maombi sasa, yeye haombi mzee, anakuja anakusikilizia hivi. Anasikiliza. Akiona huombi anaanza, wewe sina mjomba wala shangazi hapa, omba. Sasa siku moja jamaa yangu alinichekesha. Tumetoka kwenye maombi ya siku 3. Si unajua pale umekaukiwa, umechoka. Mwamba yuko tu, unaweza Bwana. Mgunda akafika. Akampa kofi la kwanza. La pili nikasikia nikasema hapa mimi nitoke taratibu. Nikahama, nikaenda kukaa ukutani, najua Mgunda hatafika. Bwana atusaidie. Tusijifanye tunanena, bora tunene kwa lugha ya Roho. Bwana asifiwe sana. Yule mzee alikuwa anatuchunga kijeshi. Utake usitake. Yaani ikifika muda wa kuomba anachukua gongo, anakuja. Akija kwa usalama wako unainua mikono juu. Siku moja sasa mimi nilikuwa msanii, maana nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Nikatema mate pu, nikafanya hivi haraka haraka na nikainua. Rai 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 rai. Alipopita akasikia sikia akapita, nikasema oh, oh. Haya, Mungu sasa hapendi tufanye hivyo. Tunakuwa tunamfurahisha mwanadamu, sio yeye. Tulikuwa pale tunafanya hivyo. Yaani nilikuja kumuelewa Mungu kwa kazi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi tuteseke. Ndio maana kuna andiko hapa tumalizie kusoma halafu tuombe. Amen. Kitabu kile cha Isaya sura ya 42 mstari wa 18. Soma. Ndio.
Kwenye kitabu cha Isaya,
Isaya 42:18.
Isaya sura ya 42 na mstari wa 8.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Biblia inasema hivi: sikilizeni enyi viziwi,
Sikilizeni enyi viziwi,
tazameni enyi vipofu,
tazameni enyi vipofu, ili mpate kuona.
mpate kuona. Tuendelee. Ni nani aliye kipofu
Ni nani aliye kipofu
ila mtumishi wangu,
ila mtumishi wangu,
au aliye kiziwi
au aliye kiziwi
kama mjumbe wangu ni mtumaye?
kama mjumbe ni mtumaye?
Nani aliye kipofu
Ni nani aliye kipofu
kama yeye aliye na amani?
kama yeye aliye na amani?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Subiri kidogo mchungaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dondoo hii ya tatu inaeleza kitu kinachotokea mtu akifungwa au akikamatwa au akiibiwa au akizimishwa thamani ya nafsi yake. Nikasema anakuwa anaishi maisha yasiyo ya kwake, lakini kila kitu kinachotokea kwake anakiona kawaida. Sasa usichojua ni hiki, uelewe.
Kifungo cha nafsi hakimzuii mtu kuokoka. Unaweza ukaokoka, ukapiga pambio, ukaomba, ukahubiri. Tena ukisimama hivi ukinyosha mkono ukisema yo kama kulola yo, mashetani kweli yanatoka. Lakini rudi kwenye maisha yako, ni 0 jumlisha 0 0 square. Yaani unaweza ukaombea mtu mwingine akapona. Akipona tu ile unafika nyumbani, vile ulivyokemea kule, ohoho, vinakuja kwako. Na mwingine unaweza ukawa na tatizo, unaombea mtu anafunguliwa, ila wewe hilo tatizo miaka na miaka haliishi. Baba yangu mzazi mzee Katekela, kabla hajagundua kifungo cha nafsi na kukivunja, alikuwa ni mchungaji mzuri kabisa wa EAGT. Sasa siku moja akaja akaletwa mzee mmoja, amekuja pale Mji Mwema, baba akaitwa, akamuombea yule bwana. Alikuwa anatafuta kazi miaka 15 hana, na ana vyeti vyote, madigrii, amesoma nje ya nchi. Baba akamuombea, akamwambia wiki hii utapata kazi ya heshima na utafanikiwa, na ndani ya mwaka huu utamiliki nyumba ya kwako mpaka gari. Yule bwana alilia, akafikiri baba anamdanganya. Wewe siku mbili tu akaitwa, akapeleka vyeti ofisi ya rais. Anapeleka tu tayari na akapandishwa na akapata kazi huko huko makao makuu. Mshahara wake tu wakamwambia lazima upate gari. Akaagiziwa Prado ya ile mikopo ya serikali ikaletwa. Wiki mbili alikuja nyumbani, alichokileta alimpa baba zawadi ya tracksuit. Mshahara wa milioni 4, tracksuit ya 15,000. Nilipoiona nilitamani kuichoma. Ila kwa sababu mtaji wa maskini ni nguvu zake, na asiye nacho kikiona hata cha ovyo anafurahi, tukasema bisumba gusa. Baba akavaa tracksuit lenyewe sasa, yani kiuno tu kinafika hapa, alafu lirefu linafikia hapa. Kwa hiyo ile baba alivaa alikuwa analivuta mpaka huku, anakunja hivi, anakenyera huku, anachukua mpira wa baskeli anafunga hapa, anazungusha, anakutanisha hapa, anafunga. Kwa hiyo likisimama ni vesi vesa hivi. Anakuja nalo hapa, analikunja kutoka humu, analikunja, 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 analikunja hadi linafika hapa. Akivaa anavaa na ile koti lake, na akawa na lishati hivi la fubu, yale mafubu yale marefu, likawa fubu lirefu mpaka hapa. Akifanya hivi utafikiri Blaza K. Lakini ameombea wengine wamefanikiwa, ila yeye. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa Mungu anatoa hii dondoo ya dila. Tusiombe lawama. Tusiseme Mungu mbona mimi umeniacha. Tusiseme Mungu mbona mimi hunipendi. Anasema sikiliza kiziwi upate kusikia. Tazama wewe kipofu upate kuona. Ni nani kiziwi kama mtumishi wangu? Ni nani kipofu kama mjumbe wangu ni mtumae? Maana yake ni nini? Ni nini? Baraka zinakuja, ila zinakuja kwa njia ya ulimwengu wa roho. Na funguo ya kupokea baraka ni nafsi, ila wewe huzioni, zinapita. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu yuko ananifunulia, ana jambo lake amemuomba Mungu miaka miaka. Wengine walioanza naye kuomba walishapokea, ila yeye bado yuko vile vile, anaimba wimbo wa Masa Mwaipaja, njoo Yesu njoo, nimebaki mwenyewe, njoo Yesu njoo, unigange moyo. Bwana asifiwe sana.
Si mpango wa Mungu. Mungu alishakujibu ila havijaonekana kwako. Akasema mstari ule unaofuata, mtumishi soma.
Ndio. Neno la Mungu linasema hivi.
20.
20, mstari wa 20. Unaona mambo mengi
Unaona mambo mengi
lakini huyatii moyoni.
lakini hauyatii moyoni.
Masikio yake ya wazi
Masikio yako yako wazi
lakini hasikii.
lakini husikii.
Bwana apendezwa
Bwana akapendezwa
kwa ajili ya haki yake,
kwa ajili ya haki. Haki gani? Kusali. Kusali.
kuitukuza sheria
Ibada.
na kuiadhimisha.
Kuja kutoa sadaka.
Lakini watu hawa
Lakini watu hawa
ni watu walioibiwa
ni watu walioibiwa na kutekwa,
na kutekwa, wote wamenaswa,
wamenaswa kwenye mashimo,
ndio katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo,
Mawindo maana yake ni kitu ambacho kimefanyaje? Kimefungwa, hakina uwezo wa kujitoa,
wala hapana aokoaye.
wala hapana aokoae.
Amekuwa mateka, wala
Mateka ni kitu ambacho kimekamatwa na kimetumikishwa majukumu ya kama ya kwake, ila anayefaidi ni mwingine. Sijui unanielewa? Yaani maana ya mateka ni mtumwa. Unakula mpaka nikupangie. Unafanya kazi sana ila mafanikio nayapata mimi.
wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye
wala hapana asemaye rudisha.
rudisha. Amen.
Bwana atusaidie. Kumbe hapa tunajua plani ya Mungu kwetu na anachotaka sisi tufanye ni moja, hapana aokoae. Anataka tuokoe. Eti Sasa mtu akisema hakuna uwezekano wa kukomboa, Mungu anasemaje tuokoe? Haya, anataka hapana asemaye rudisha. Maana yake anataka tuseme rudisha. Na leo tunataka tuseme rudisha. Hizo mimba zinazotoka hazitatoka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaokoa watoto wetu. Hiyo pesa inayoibiwa kuanzia leo haitapotea tena. Tunatangaza rudisha. Hayo mashamba yasiyoleta mazao kuanzia leo tunatangaza rudisha.
Amen.
Mungu hapendi tuteseke kwa maneno haya. Hebu mwambie mwenzako, hali yako Mungu haipendi, wala usirizike. Kuna kakijana juzi kaliimba wimbo mmoja hapo. Ule wimbo we aisee nimeupenda kweli. Kaliimba kuwa mchungaji wa nini nini, hiyo sio ndoto yangu, wa kanisa la ovyo ovyo. That is true. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja nini niwaambie, mimi Mungu aliponiokoa sikupata nafsi ya kurizika. Kila kitu nilikuwa mimi, tena nilikuwa na tabia hii, nikiingia kwenye maombi najipa muda kwamba nitaomba kwa siku 21, ila nikimaliza siku 21 siombi tena, naenda kufanya kazi nilazimishe kile nilichokiomba mpaka kifanyeje. Kama kisipotokea, ama zangu ama za Yesu. Maana si amesema mimi ni rafiki yake na mimi nimejinyima namtumikia. Sasa mimi nikufaidishe wewe na wewe usinifaidishe kivipi sasa? Si ni familia mimi na wewe. Urafiki wetu ili udumu, fanya yangu na mimi nifanye yako.
Bwana asifiwe. Na nikawa najipigiza, ngoja nikutie wivu. Mimi nina kagari hako, ila hako kagari sijalizika nako. Unaona eh? Sijalizika nako. Ndoto yangu nataka na mimi ukipanga msafara wa rais, mwanangu na mimi nikapita, trafiki afanye hivi, ajue ni mheshimiwa, kumbe ni Katekela. Kwani sinawaza vizuri mzee? Unisaidie tu kusema amena. Si hivi cha mtu, ila natamani Bwana anifanyie. Unaona eh? Ninakaa nyumba kamoja kakuishi, lakini siyo ndoto yangu. Ndoto yangu nataka nijenge shule nitakayosomesha watoto yatima bure. Na namshukuru Mungu ameshanisaidia, nina heka 3 sasa za shamba. Hivi natafuta usajili nianze ujenzi. Miaka kadhaa ijayo, msishangae na Kasulu nitakuja kuwatafuta watoto yatima. Mpaka leo ninao nao walea 21. Bado nawahudumia chakula na mavazi. Lakini ndoto yangu ni kuwajengea shule la chekechea mpaka form 6. Na ikiwezekana wasilipe ada. Ila baraka Mungu anayonibariki ni walipe walimu wawafundishe watoto wetu ili wasiishi kwa majuto. Ndiyo ndoto yangu. Na ili iwe lazima nirudishe. Lazima niseme rudisha.
Amen.
Hebu piga kelele sema rudisha.
Rudisha.
Hebu sema rudisha.
Rudisha.
Kuna mtu nimemwambukiza wivu eh? Kuna mwingine hata baskeli ulionayo maskini ya Mungu, tairi ikiendesha inaenda hivi. Sio ndoto yako. Sio ndoto yako. Ikiwa akina Katekela tunatamani Mungu atubadilishie magari, wewe tamani mabaskeli mwaka huu iwe mwisho. Roho wa Mungu ananiambia Kabanga kuna hera. Kabanga kuna hera. Hizi nyumba zimejengwa miaka mingi mpaka zinabomoka, hazijaezekwa. Hii sio ndoto yetu. Lazima Bwana atoke, na tunavunja huo uchifu kwa jina la Yesu. Watu watajenga nyumba za kwao, watu wataishi kwao, watu watafanikiwa, watu watatajirika kama Bwana Mungu wetu anavyotaka.
Amen. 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 Amen.
Kuzimu ipende isipende, itarudisha. Itake isitake, tunaokoa. Wapende wasipende, watapigwa na kombe la ushindi tutabeba. Piga kelele, sema Yesu.
Yesu anaweza.
Naona kuna nafsi ya mtu mmoja sasa inaamka. Sasa inatoka kwenye giza. Anza kuishi kwenye nuru kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Iishi historia yako na sio ile hali unayoiona.
Amen.
Wewe wa leo sio wa kesho.
Amen.
Bwana Mungu wako anaishi.
Amen.
Waliotangaza kwamba utakufa maskini, natangaza mimi leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya neno hili, mwaka huu utakuwa na maisha mengine.
Amen.
Kuna wengine huwa historia hiyo, hivyo vimaneno mnavisikia, eti yeye anajifanya amezaa, tutaona hao watoto kama watamsaidia. Na tangu yale maneno yasemwe, unaona dalili watoto wamebadilika. Ulikuwa unakatuma kazi, akatumiki tena. Ulikuwa unakaagiza sokoni, akaendi. Kalikuwa darasa la 6, kanaanza kutoroka shule. Kalikuwa kanafanya vizuri darasani, kanaanza kuzimia. Sio Mungu huyo, ni ile laana. Ndio hiyo anasema unaona mambo mengi wala huyatii wapi. Tangu uliposikia ungesema ninafuta kwa damu ya Yesu, vingefutika wala visingekuwepo leo.
Lakini leo umejua usikubali kuishi na hilo tatizo.
Amen.
Na leo tunalifuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza ukombozi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nafsi yako na nafsi ya watoto wako.
Amen.
Ile baraka ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, anza kupokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu hayuko kaburini bado.
Ndio.
Yesu alishafufuka.
Ndio.
Na alipofufuka alitangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na ile mamlaka ametupa, amesema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, na popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, alisema nimewapa.
Amen.
Yaani mimi huwa hata kutembea mwanangu sitembei kizembe.
Amen.
Ni bendera chuma, mlingoti chuma, gusa unate shika uvimbe. Mtu mzima atishiwi nyau, ukipiga mimi napiga.
Amen. Amen.
Kwa sababu nina Bwana.
Ndio.
Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu hapa bado anasumbuka na uzazi. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu ananiambia bado anasumbuka na tatizo la uzazi. Shetani anaharibu uzao wake. Na mwingine kila kizao anamwambia operation tu, operation tu. Hata usiponyosha mkono, ninatamka kuanzia sasa, ili ujue Mungu yuko hapa kuanzia sasa. This is commandment. Hilo tatizo halitakuwepo kwako tena.
Amen.
Na sio kwako tu, hata kwa watoto wako.
Amen.
Na watoto wa watoto wako.
Amen.
Hakuna mtu atakayeongezwa damu tena.
Amen.
Bwana akalinde afya yako.
Amen.
Bwana akalinde maisha yako.
Amen.
Uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Simama juu. Simama juu. Yaani mzee Kiugu, mimi nisipoabudu naona sipo duniani. Nisipoabudu naona sijasali eti. Yaani ndugu zangu, na naomba hata kesho, yaani tuwe tunaabudu sana eti Tunaimba nyimbo za kuabudu sana, tunacheza sifa sana, jasho linatoka, tunaabudu, tunamwita Yesu, wingu likishuka, alafu tunahubiri eti Itakuwa imefanya vizuri.
Ndio. Amen.
Nataka tuabudu Mungu kidogo, halafu tukomboe, tutangaze kurudisha. We mwenyewe si unajua vile vitu haviko sawa kwenye maisha yako. We mwenyewe unajua kuna mambo unayatamani siku nyingi hayajatokea. Na kila unapoanza hatua ya kuyalazimisha yatokee, mabaya ndio yanayotokea kuliko mema. Lakini uwezo wa kufanikiwa Bwana ameutia mikononi mwako. Liwezekanalo leo lisingoje kesho. Hii sio ya kesho, ni ya sasa. Tangaza kurudisha. Pesa zako rudisha. Biashara yako rudisha. Ndoa yako rudisha. Kazi yako rudisha. Ofisi yako rudisha. Haki yako rudisha. Mali yako rudisha. Na nataka nikwambie maneno haya. Hapo hapo ulipo Yesu yupo. Hapo hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo. Hapo hapo ulipo agano la Bwana lipo.
Amen.
Hapo hapo ulipo nguvu ya ushindi ipo.
Ndio.
Lolote utakalolitamka kuanzia sasa linakuwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Yesu.
Usiogope kutamka.
Amen.
Yaani hata kama kuna ngome ya uchawi inajulikana, imekalia maisha yako, wewe iambie, oya ng'oka, ondoka.
Ndio. Ndio.
Napenda neno la Mungu alilomwambia Musa, akamwambia mwambie mfalme Sihoni wa Heshboni kwamba ondoka kwa hiari, Kama hutaki kwenda kwa hiari utapigwa.
Amen.
Na utaondoka umekufa.
Amen.
Na leo tunawaambia wachawi, tunawapa saa moja kuanzia sasa.
Ndio. Amen.
Waachie kwa hiari. Wasipoachia kwa hiari lazima wapigwe, lazima wafe kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ninapiga. Sema ninapiga kwa jina la Yesu. Ile biti ya kuabudu mwanangu, tuabudu sasa. Funika macho yako.
Yes, Lord.
Tuimbe wimbo huo.
Inua mikono yako juu.
Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu.
Hallelujah. Yes, Lord. Nataka niseme nawe.
Haleluya.
Nawe.
Haleluya.
Nawe.
Haleluya.
Nataka kusema nawe.
Haleluya. Haleluya.
Na wewe Bwana.
Nataka niseme nawe. Nawe, nataka niseme nawe. Nawe.
Jitahidi kufuata.
Nataka kusema nawe. Nawe. Nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Bwana, nataka kusema nawe. Nawe. Nawe, nataka kusema
Yes, Lord.
nawe.
Hallelujah. Oh,
Inua mikono yako juu namna hii.
Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu. Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu.
Pendeza, unashangaza, wewe ni
Tuimbe Jehova, Jehova, yeah.
Jehova, wewe ni Mungu.
Imba Jehova,
Jehova, wewe ni Mungu.
Jehova, Sako ya moria saka ya
Unapendeza, unashangaza, Wewe ni Mungu Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
hey. mkuu. Yes, Lord. Tuimbe Jehova,
Jehova, wewe ni Mungu mkuu.
Jehova, Imba Jehova,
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 wewe ni Mungu mkuu.
Unapendeza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
Serebonda Unapendeza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
wewe Imba Jehova,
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 wewe ni Mungu mkuu.
Imba Jehova,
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 wewe ni Mungu mkuu.
Unapendeza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
wewe Unapendeza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu mkuu.
wewe Unapendeza,
Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu
wewe unapendeza, shangaza, wewe
Wewe ni Mungu
unapendeza, unashangaza,
Na hii ni saa ya wewe Bwana.
Unapendeza,
Unashangaza, wewe ni Mungu.
wewe
Asante sana. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka.
Yandarabos.
Naiona roho ya uamsho imeshuka sasa kwa ajili ya kusaidia maisha yako, na lile utakalo litamka sasa litakuwa.
Sheke taramori yandarabos. Kite monica na Robose tema.
Naiona nguvu ya ushindi imeshuka.
Iko yema.
Malaika wa Bwana tayari wameshuka hapa.
Romosa ya
Tayari roho wa uamsho ameshuka hapa.
Shikite mara.
Naona roho wa uzima ameshuka hapa.
Asa ya mori.
Naona roho wa uweza ameshuka hapa. Naona roho wa shauri atasema na wewe hapa.
Romosa kaya.
Naona roho wa Bwana ameshuka.
Shuka na mamlaka.
Masaka
Naiona kibali kinarejeshwa.
Mosa
Naiona ndoa inarejeshwa.
Kesaka
Naiona heshima inarejeshwa.
Bosa
Na mapepo hayata survive hapa. Wala majini hayatakaa hapa.
Moria
Wala nguvu za giza hazitakaa hapa.
Mosiki
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kayama sedeke sako yatora mosa kayamancha.
Katika jina la Yesu. Fanya hiyo mapenzi.
Iremona rabosi kotikosa.
Kondere mabosaya narababosa.
Shekite nakachana mosi moniana
Tunakuhitaji wewe
Likatara mabosaya.
ramasite. Robosia narabosa yatere ashakoina matire mocha karabasinda basa.
Leta yule. Kuna yule kaanguka
Ikosi karandaria momoria narabosa kariantere kachiko tarabaso.
katika jina la Yesu.
Terabose ana amos rikoria mandaka mosa rekanderesh. Iroka Raposa yamanda
Achilia moyo tu kwa Bwana. Naiona roho operation imeanza.
Kasaka yamori
Operation ya kimungu imeanza.
Keta yamosa
Operation ya kibingu imeanza.
Ramana ramachaka Ikata yamash Ramo Kariana
Roho ya Bwana inakutengeneza. Maisha yako yanatengenezwa. Ndio, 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 ndio.
Kayamo Ramo Sakayebo Rikosa Yamamori Yasora Moria Naraba Terebosa Ikosika taka yamamosa Yeteremori andarabose kete yamosi kinakacha Robose rekoria Ikosikorinda kante
Naona operation inaanza. Roho wa uzima ameshuka. Roho wa uzima ameshuka. Roho wa uzima ameshuka. Roho wa uzima ameshuka. Wache tu hapo. Wacheni. Wacheni omba, omba.
Katika jina la Yesu.
Ramamosa yandarabose Ikosaka yamas Ripopo
Omba tu, omba tu, omba tu. Ndio, ndio,
Penzi yako
Rapa
ndio, ndio,
ni wakati
Teremoria Ikoseke yamosa Yabosiko kete
ndio. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.
kuwa
Thank you, God.
Ramosa Terema
Thank you, Jesus. Thank you for your might. Thank you for your power. Thank you for your conqueror. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father.
wenye kufunguliwe katika jina la Yesu.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father.
Ee Mungu wetu, kuna haja nawe,
Thank you for your might. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
kemea mapepo, kemea majini, kemea kila
Naiona roho ya uamsho. Naiona roho ya uamsho. Naiona roho ya uamsho. Kuna nafsi inaamshwa. Kuna nafsi inaamshwa.
katika jina la Yesu.
Kuna nafsi inakombolewa. Damu ya Yesu. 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 Moto unawaka, moto unawaka, moto wa Mtakatifu unawaka. Riposaka ya mama, riposaka tekemosa, riandora kariene, rapapapapapakekete, rikosokeria moria, ramamori kesamosa karamo, rikosaka karamo, riebesa urieboria, ramasaka ya monzi, ripapapapasaka, rieteremoria, rakosaka karabosa, endelea kuwasha moto, washa moto, washa moto, washa moto, usizidishe, washa moto, usizidishe, piga, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
Wingu la Bwana limeshuka hilo, wingu la Bwana limeshuka, wingu la Bwana limeshuka Bwana. Uwezo wa Bwana unatembea, uwezo wa Bwana unatembea, uwezo wa Bwana unatembea. Hebu jiachilie, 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 jiachilie. Washa hiyo sasa rakoseke ramamosa koriende rakosika rakosikosika riyabobosa korianda riyesekesepesa koyano rimamoria bobosa kote rikosakotikasakoyano riyabobosa koyanda
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuwasha moto, usisimike, endelea kuwasha moto. Muombe akiti kwa kusanyika hapa. Yesu anahudumia watu wake hapa. Washa moto, washa moto, usisimike, washa. Washa, endelea kupiga piga. Wanaoanguka, wanaoanguka hapo walete mbele. Wanaoanguka waleteni mbele hapo, wanaoanguka waleteni mbele. Waleteni mbele, wanaoanguka walete mbele hapa. Akianguka mlete mbele hapo. Ikoseke terebosa kayano. Ikosaka kayama. Yerebosa. Yekeseke yano. Ipapapasa kayano. Rakoria darabosa kayamante. Yesete memeka kayama. Rapapapaseke semante. Riaboria darababasa. Yekoria darababoria daramasi. Ikosesa kayamane. Ropokesisi terebose. Rakasora babose. Ramaboria darabose. Ikosiko terebose. Raporanda ramasa. Yerebose terebose. Endelea kuwasha moto, washa, washa, washa moto wa Bwana, washa moto wa Bwana. Rapoposa kotihema, rakosiena katamatema, ripeposo temori katanda, raporobosaka, rebora boseke, riandora beterapie, riandara basasa katata, rikosiko tikosikita, riabobosa koyagara rikosiko tikosiko tikama.
Achia,
Usilegeze kamba, endelea kuwasha moto, washa, washa. Uko nyuma, washa moto, uko nyuma, washa moto. Hapo katikati, washa moto. Hapa mbele, washa moto, washa, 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 washa. Washa moto, washa moto. Washa moto wa Bwana, washa moto wa Bwana. Pesa potika sakata. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Washa moto, washa moto, washa moto. Sakata sakata ya mama. Pia wese katika yote na
Ninaona urejesho, ninaona urejesho, ninaona urejesho, roho ya urejesho, roho ya uwezo, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya urejesho,
Kuna watu wanarejeshewa vitu hapa. Nguvu ya urejesho inatokea.
Fungua moyo wako, Yesu yuko mahali hapo na kuhudumia. Yesu akorianda. Acha maombi ya mapozi, acha maombi ya mapozi. Endelea kuomba, washa moto, washa moto. Ni saa ya kukutana na Bwana. Ni wakati wa Roho Mtakatifu kutembelea kanisa. Uamsho na urejesho. Watu wanarejeshewa Roho Mtakatifu na vitu vilivyoibiwa na adui. Sakayamenda basi. Yesu anarudishia kanisa lake uwezo mkubwa na vitu vilivyoibiwa. Sayamondi kasayaka rababasa kayabosa. Iyandaramabosa karabosa. Iko sekete yako sikatarababosa. Kila moja kae awe pisa kuomba, omba, omba. Rudisha, rudisha, rudisha yote yaliyoibiwa na adui. Rudisha, rudisha, tembea, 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 tembea. Naomba kanisa lote tuwe busy, tuwe busy, tembea, tembea. Tembea, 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 tembea. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, tembea, tembea. Tembea, tembea. Naomba usambae kanisa lote. Sambaa kanisa lote. Sambaa kanisa lote. Hebu washa moto, washa moto. Sambaa kanisa lote. Rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha yote adui ameiba. Yote aliyochukua shetani. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Yesu bosa kana basaka. Mwambie Jehova rejesho sasa. Iko sako na mabosi kayama. Siko taka mama
In the Jesus fire. In the Jesus fire. In the Jesus fire.
Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Remenda na masa karia
Moto Bwana.
Rapoposa karianda na mashete
Sasa tunakwenda kupiga. Tunakwenda kupiga walioficha hatima yako, walioficha watoto wako, walioificha ndoa yako, walioificha mali yako, walioiba haki zako. Sasa tunakwenda kuwapiga, tunawanyang'anya na kuwapiga, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hebu wakati huu piga sasa, piga sasa walioshikilia haki zako, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga nguzo zao, piga madhabahu zao, madhabahu za wachawi, piga, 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 madhabahu za majini, madhabahu za kichawi, madhabahu za vigwengo, mila na mila zao, agenda na agano zao, piga, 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 piga madhabahu za magonjwa zinazotengeneza magonjwa, madhabahu za laana zinazopokea kafara, zinazotolewa kafara, zinazopokea kafara, ili kuzuia maisha yako, ili kuyazuia maisha yako, piga, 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 piga kwa jina la Yesu.
sekete Ramabosa Osaka Ikataka Sakara Lekotika kazini mapepo piga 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Bwana alisema kwenye neno lake atakuwa ukuta wa moto na huo utukufu ndani yake. Huo utukufu sasa, huo utukufu sasa ninauachilia ukateketeze kila roho, kila falme, kila pando, kila madhabahu, kila nguvu isiyotokana na Bwana. Haya, piga, piga kwa jina la Yesu.
Piga hizo madhabahu, piga bila kuhurumia, piga piga, endelea kutembea, piga piga milango ya kuzimu hiyo, piga hizo madhabahu za mashetani kwa jina la Yesu. Piga bila kuhurumia, angusha
Mapando yote, mapando yote, Mapando yote yaliyozikwa ardhini, mapando yote yaliyowekwa kwenye milima, yaliyowekwa mitoni, yaliyowekwa mabwawani, yaliyowekwa kwenye visima, haya tunayafisha, tunayafisha, tunayafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kasakata. Sekete Shetani wa kuzimu. Shetani wa kuzimu. Kwa sekete yama. Ikosiko sakata. Piga piga. Kuzimu.
Tangu sasa fire, fire,
Jina
Katika jina la Yesu.
fire, kwa moto, moto wa damu ya Yesu.
Yobosika yabo rikosi rabasika
Haribu, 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 piga, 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 piga,
Haleluya.
sekite kasaka
omba, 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 omba,
Haleluya.
rikosaka yamasika
omba, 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 omba,
Haleluya.
ramamosaka rianda rabasa
Haleluya.
pambana, pambana, vunja, vunja, vunja.
ikotika sakata yaba sekete ramamosaka riante ikosaka tata shaka rakata.
Haleluya. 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 Haleluya.
Endelea kuwasha moto, piga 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 piga, usichoke, piga, usichoke, piga, usichoke, washa moto, piga piga hizo madhabahu za giza, hizo madhabahu za kiukoo, madhabahu za kifamilia, laana, mikosi na balaa.
Haleluya. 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 Asante sana Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Piga roho ya umaskini, piga roho ya umaskini kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu uliyedhihirishwa leo, unayezivunja kazi za shetani.
Piga mikao, piga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, panga,
Asante Roho Mtakatifu kwa roho ya uamsho, kwa nguvu ya uamsho.
piga, piga,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
moto, moto, moto,
Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Sasa inua mkono mmoja juu, tutamke tamko la kiroho. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu kwa roho wa uamsho uliyemtuma leo kuyaamsha maisha yangu na kunitoa kwenye lile giza lililoharibu hatima yangu.
Uliyemtuma leo kuyaamsha maisha yangu na kunitoa kwenye lile giza kuharibu hatima yangu.
Asante kwa kuitakasa hatima yangu.
Asante kwa kunitakasa hatima yangu.
Asante kwa nafsi yangu uliyoiponya.
Asante kwa nafsi yangu uliyoiponya.
Sasa ninatangaza, mimi ni mbarikiwa, siko chini ya laana tena, sio mgonjwa tena, sio masikini tena, sio mateka tena.
Sasa ninatangaza, mimi ni mbarikiwa, siko chini ya laana tena, sio mgonjwa tena, sio masikini tena, sio mateka tena.
Kwa jina la Bwana, maadui zangu nimewakatilia mbali.
Jina la Bwana, adui zangu nimewakatilia mbali.
Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana.
Hao wanataja farasi, hao wanataja magari, lakini mimi taja jina la Bwana.
Asante kwa wokovu.
Asante kwa wokovu.
Sasa ninamiliki, sasa ninamiliki, sasa ninatawala kwa jina la Yesu.
Sasa ninatawala kwa jina la Yesu.
Kila mmoja mshukuru Mungu kwa nafasi yako.
Baba, kwa jina asante kwa ukombozi, asante kwa ukombozi
Mshukuru Mungu. Anza kuona kwenye ulimwengu wa roho. Ninauruhusu ulimwengu wa roho sasa ufunguke juu yako, ufunguke kwako, ukailete amani ya nafsi yako.
mwenye nguvu
Ninauruhusu ulimwengu wa roho ukafunguke kwa ajili yako, ukailete baraka yako, ile baraka iliyo ahadi, ahadi ya Ibrahimu, ahadi ya Isaka, ahadi ya Yakobo, maana wewe ni mrithi wa ahadi hiyo. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Adui zako ni adui wa Mungu, wakugusao wanaigusa mboni ya jicho la Bwana. Watakao thubutu kukula, Bwana walishe nyama yao wenyewe kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo ulisema ya kwamba utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Ninaigeuza historia sasa ya maisha ya mama huyu, historia ya baba huyo, historia yake kiuchumi. Naiona uchumi uliokuwa umefungwa na magereza ya shetani sasa umefunguliwa. Naiona historia mpya Ya wasio na ajira watapata ajira sasa, wasio na kazi wakapate kazi sasa, wasio na miliki wakamiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Kila mmoja akayasimulie matendo ya Bwana makuu katika jina la Yesu Mwokozi. Ninauumba utimilifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa ukuu na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na amshangilie Bwana na aseme amen. Piga kelele kwa Yesu. God bless you so much.
Oh, thank you. Thank you so much.